Unaitwa nani?
Naitwa Mary Be
Mary. Mnatokea wapi?
Bunju.
Bunju.
Ndio.
Mary, Mary, Mary nani?
Mary Matias.
Mary Matias.
Yes.
Unaishi kwa nani?
Naishi kwangu.
Kwako mwenyewe.
Eh.
Umepanga, umejenga.
Nimepanga.
Wakati naongea habari za maadui wasilione jua, naona naletewa mahali unapoishi. Wachawi wamekuwekea upupu kwenye kitanda chako.
Ni kweli.
Kuna wakati unasikia mwili unawasha.
Mpaka sasa hivi mwili unawasha.
Mpaka sasa hivi unawasha.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ndo tunataka hawa waliokuwekea upupu wasilione jua tena.
Amen.
Maana yake macho yao yapigwe giza, macho yao yatiwe kiwi.
Amina. Amina.
Nadhani kiwi unaifahamu.
Tunaifahamu Baba.
Kiwi ni nyeusi sana.
Amen.
Sasa inaenda inawekwa kwenye macho ya watesi wao.
Amina.
Unafikiri nini kitatokea? Ni giza nene.
Amina.
Na leo tutawapiga kiwi mpaka watakaposikia umenunua ile mchuma wako.
Amina. Amina.
Yaani umenunua ile ndinga.
Ile ndinga. Amina.
Ngoja nikwambie, wanajaribu kuzuia ndinga isitokee kwako.
Amen.
Ni kwa sababu wanakuona ukilala, ukiamka, ukitembea. Sasa tunawapiga kiwi.
Amina. Amen.
Wakija kupata neema ya kufunguka macho, wanakukuta unawamwagia na vumbi, unawamwagia na tope.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Uko tayari?
Tuko tayari.
Hebu simama tumsaidie huyu dada.
Amen.
Namuonea huruma sana.
Amina.
Kila mtu anajua ugonjwa wa kuwashwa ulivyo.
Amen.
Si unaujua?
Amina Baba.
Sasa ndio ile wameweka upupu kwenye kitanda chake.
Yes. Amina.
Masaa yote, majira yote yeye anapata anawashwa.
Amen.
Tunataka upupu tuupindue, yule aliyehusika na yeye aonje joto ya jiwe.
Amen. Amina.
Uko tayari apinduliwe?
Tuko tayari.
Tunataka na yeye asikie muwasho kidogo.
Amen.
Tena tunataka awashwe sehemu ambazo ni hatari.
Amina.
Uko tayari?
Sehemu hatari. Amina.
Hebu sema ye Bwana Yesu, upupu wa kichawi uliowekwa kwenye kitanda cha Mary, kuanzia sasa tunaung'oa, tunautoa na kurejesha kwa muhusika yoyote yule aliyehusika kutuma upupu ndani ya mwili wa Mary, na yeye sasa apokee mapigo, na yeye sasa achanganyishiwe maradufu, awashwe maradufu kuliko Mary anavyowashwa kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, upupu wa kichawi uliowekwa cha kuanzia sasa tunaung'oa, tunautoa na kurejesha kwa muhusika yeyote yule aliyehusika kutuma upupu ndani ya mwili wa Mary, kwa mapigo, na yeye sasa achanganyishiwe maradufu, washwe maradufu kuliko Mary anapowashwa kwa jina la Yesu.
Haiyapeleka sasa kwa spidi kubwa mahali ulipo.
Peleka juu kwa juu wa upepo kwa jina lako Yesu peke yako mfalme. Tunapeleka upupu, upupu ulioachiliwa ndani ya meli, ndani ya kitanda chake, kwa mamlaka yako Yesu. Majira ya Bwana tunageuza sasa, tunamchanganyia wale upupu aliyouelekeza ndani ya meli kwa jina la Yesu, ndani ya mwili wake. Geuza juu kwa juu kwa damu.